Udugu, treni ya maneno hiyo inapita. Hebu muache bwana apite kwanza.
Toba we Mungu wangu.
Mama we mtu mzima chini. Mungu wangu.
Ashura, Ashura. Ashura sitaki matatizo Ashura. Ashura.
Nashindwa kujizuia mimi.
Ashura sitaki matatizo.
Shoga yangu, ile clip leo bwana inachekesha. Ile clip ni nzuri. Nimeiona jana usiku, ni nzuri. Muangalie alivyosimama mpaka namuonea huruma. Kama kamuona Israeli live. Mdomo koma, mimi simo. Katika siku nimefurahi ni leo kama gunia la mchele. Mbona gunia la mchele Ashura? Oho, shauri yako. Pole ndugu yetu, ndo utu uzima huo. Unamsalimia umejipanga.
Mtu mzima atembelea magongo. Yaani naona kabisa mnanisema chini chini, alafu mnanicheka, alafu mnanipa na pole. Nyie Waislamu gani? Mmefunga mmefungiliwa.
Basi baba, sisi tuna mambo yetu. Tusiongee kisa unapita. Sisi ndo tumekudondosha. Ni wewe mwenye na stress zako huko. Wewe ulikuwa unapita tu.
Unasemaje wewe?
Ashura, piga bismillah, nasikia harufu ya biliani yako.
Yaani ujue nilikuwa najiuliza hapa nimedondokaje? Kumbe kuna laana mbili hapa. Nyie mkimwangalia mtu yoyote yule hata mbwa adondoka. Na macho ya kinafiki tu kufuatilia mambo ya watu. Kama mmefunga, mkikaa kwenye majumba yenu huko mkasikiliza hata kaswida, ngome za masikio zitapasuka. Watu hapo kwenye kumi la mwisho, nyembe kwenye kumi la ushetani. Bibi yako anauza pombe za kienyeji huko. Anauzia wateja, alewa mjukuu. Utakuwa mzima wewe, kila siku unaonja chumvi kwenye pombe. Bibi yako hazeeki, ila akakomaa pombe inamwanzia kumla ndani, ndio inafuata nje. Bado wewe miaka miwili ijayo utakuwa kama vile fuvu la twiga. Si umeposti video bila caption? Nishakupa caption, futa uposti upya. Pumbavu. Mwenzako hapo ametuliza UTI zake, wewe sa mdomo umeweka kipaumbele. Haya, umenipa pole, nimeipokea, asante, unajipya. Nunu namnunia nani? Tafuta bwana huko mnunie. Muislamu futari. Kwa ilini. Yaani moto awe na bibi yako wa kufutulisha watu gongo, mtachoma na mifuniko ya ndoo.
Ila mifuniko ya ndoo. Ila nilikwambia shoga yangu, biliani yako nasikia harufu yake. Wewe umeenda kumpa pole, umeenda kumpa pole ya nini? Unamjua mtu mdomo wake yule. Nitamkomesha. Udugu, hizo kauli za kishujaa, ile bandari ya maneno mizigo yote ishapita pale. Neno gani halijui? Kila siku amechanganyikiwa. Haya, piga alhamdulillah yako au ulisahau kupiga bismillah wakati anaanza. Afaumu sintibui. Sawa basi pole, lakini ndo ukubwa huo.
Karibu kwetu brother.
Mnakaa msituni. Nini hiyo?
Ah, nahisi kuna mgeni kapewa anachostahili. Hiyo ni dawa ya viburi. Sema asante afande, sitarudia tena kukojoa kwenye eneo lenu.
Asante afande, sitarudia tena kukojoa kwenye eneo lenu.
Sasa huyu amekojolea majani tu, mimi nimemuita mheshimiwa chapati ya ukwaju, sijui nitafanywaje.
Boniface, umefika saa ngapi? Kitambo tu brother, ngoja nije. Oya, nakuja. Geti lile pale, nafasi unayo ya kukimbia. Huu muda ngoja nikakutambulisha kwa kakaangu mkubwa, afu nakuita.
Sawa, kwa hiyo nikimbie?
Uliza miguu yako.
Kwani miguu inaongea?
Unamuuliza nani? Nimekwambia subiri hapa nikakutambulishe. Akikuhitaji kukuona na kuita. Sasa ukitaka kimbia. Kile ulichokisikia ndo anapewaga wanaokimbia bila kuaga.
Sawa, nakusubiri mkurugenzi mwanajeshi kanali.
Ukijua unataka kukimbia, simu sijakunyang'anya. Aga watu wako wa muhimu alafu we kimbia.
Usijali baba, nipo gado kama jiwe la kusugulia machacha la nje ya choo. Sitoki leo wala kesho, nabadili tu miguu ya wapangaji, mwenye vidole kama chapati za kumimina za bila mayai, mwenye pedeli za baisikeli, wala siondoki.
Punguza taarabu wewe mtoto wa kiume.
Yombo imeze hiyo.
Vipi tena, nani yule? Yule mwamba kanitukana mimi na mke wangu kwenye hoteli yangu. Sasa nimemleta hapa kumfundisha jinsi ya kuongea na wake za watu, maana yeye na mke wangu walikuwa ni wapenzi. Ah, kwa ni ex wa mkeo. Sasa mbona umeta msafi? Haujamchakaza hata kidogo, hata damu hana. Yule bwana uvumilivu hana. Nimemleta hapa sababu ni moja tu. Tumjaze hasira ili tupate nafasi ya kumpiga. Uvumilivu yule bwana hana. Imeisha hiyo. Oya we boya njoo. Wewe boya sina kuita.
Nani shemeji? Naitwa Yombo.
Ukweli kiburi. Aya Yombo njoo.
Wameongea nini? Mbona hawanipigi? Wana ajenda gani na viungo vyangu?
Huu niachie, nitajua cha kumfanya. Attention. Boss sijapata ripoti yote mpaka sasa hivi. Na tuna wiki moja tu. Na wewe ni nani?
Nikuulize wewe uliyefika sasa hivi ni nani? Jamani.
Ah, mkuu. Huyu ni mteguaji wa mabomu yule ambaye alipotea wakati wa vita na alipoteza kumbukumbu. So hapa ndio maana unamuona kazeka. Aha.
Vizuri, ningemlamba shaba kama ni yeye basi itakuwa ni vizuri pia tuongozana naye kwenye vita ya kupambana na Al-Qaeda. Inasemekana wapo 500 na sisi tupo 11 na wametega mabomu kambi nzima, kwa hiyo atatusaidia huyo.
Nasikia nye. Nasikia nye. Nasikia nye. Nyepesi mabomu yataniua baba.
Na wahitaji ofisini sasa hivi. Sawa mkuu, hongera bwana, naona umefika tu umepata kazi jeshini.
Semeni ukweli, mashida gani na roho yangu?
Sasa mkuu akijua kama sio yeye. Na sisi hapa tunasema katudanganya na vyeti alikuwa navyo na kaviiba tena tuvioni vyeti vyake. Kwa hiyo kama sio kuchapa risasi, pona yake ni kwenda kulipuka tu kwenye mabomu huko, la sivyo
Unasemaje wewe askari yani? Yaani nikakurupukia mabomu, sijazalisha, nikaacha watoto kwenye uwanja wa Al-Qaeda, tena naacha wakiwa wameungua, mayai yangu naenda kuwa chakula cha ndege wa jangwani.
huwezi kuwa kubwata wewe, mbona umegaili? Kwani wewe upendi nchi yako? Tutaenda vitani au ufie kambini?
Kwani lazima?
Ah, tunabishana sio? Kwanza vipi, hauna njaa?
Niliulizwa swali la hivyo polisi, nakumbuka kilichonikuta. Haku baba, mimi natoboa hata siku tatu, nikisikia njaa nitaenda kulia nyumbani. Basi niende nitarudi siku ya vita.
Nini hicho? Mbona I say tumevamiwa?
Mama, mama, mama ye. Jamani, hata kushika bunduki sijui, najua kushika ufagio.
Baby, hodari anayekuja nimesoma naye ni ex wangu wa sekondari, kumbe ni dalali wako.
Ah, kumbe unamjua? Mimi nimepata namba yake, simjui. Basi kama unamjua tutapata sehemu nzuri.
Habari za mchana, nyie ndo mtafuta chumba.
Ah, ndio tumepewa namba na
Baby, subiri kwanza, subiri kidogo. Tunataka nyumba yenye vyumba viwili, yenye sebule ndani, maji, umeme, kila kitu ndani.
Hicho hakipo. Kiufupi, sina vyumba. Kuna magenge tu, kama mna nyanya za kuweka nikawaoneshe.
Baby, nimekwambia nimesoma naye, namjua vizuri, hakuwa na akili hata shuleni. Nilitaka kushangaa dalali awe Yombo.
Ah, kumbe mmeshaniweka kikao kabla sijafika. Hivyo wewe pweza shoga, wataka nikukumbushe mambo yako ya shule, si ndio?
pweza shoga.
Na wewe unasoma unaandika. Hujai kumuona ukimla haongezi nguvu za kiume. Kula uone utakavyolegeza kiuno. Yaani kijana mzuri handsome unaenda kutembea na hii chipusi yai iliyokaangiwa kwenye kuni kaungua. Hailiki hata kwa dumu zima la tomato. Huyu namjua vizuri tangu form 1 mpaka form 4. Anatoa mimba hapo alipo, kizazi chake ni unstoppable. Kishafiatuka. Hakishiki mimba wala baridi. Kila mtihani kanafaulu kenyewe. Kumbe kanafaulisha nguvu za kiume za walimu kwenye mwili wake kabla ya mtihani. Mimi nilikuwa najiuliza, achelewa kuingia darasani, anakuja saa 4, akiingia darasani wanafunzi wote chali wamelala. Kumbe kamesha kisipaya kwa umalaya. Watu wataacha kulala kwa harufu ya UTI inawapalia. Kanafanyia matusi chooni, kanajifutia madaftari. Siku hiyo nimejichanganya, nimemwazima notice za history, nikaandike, nikakopi ujinga wake. Naenda kufunua hivi juu ya ramani ya Afrika nakuta kuna nguvu za kiume zimeganda. Sasa hiyo huo ni binadamu au mashine ya uzinzi?
Yombo, inatosha.
Inatosha nyimbo ya Lavalava au Mario. Sijaweka kituo, nikiweka utaongea. Na ningejua nakuja kutafuta nyumba ningeenda kuwapangisha makaburini. Ili blanketi la mizimu nilimalem nao tembea. Subiri nikwambie ndugu yangu. Mwili wa binadamu una ngozi tatu. Yeye ana ngozi ya kwanza juu imejaa magonjwa, ya pili imejaa utapeli, ya mwisho sasa sio ngozi ni sanda.
Bro, samani bwana, nisamee mimi ndo natafuta chumba. Msamee, mwache huyu mwanamke.
Mwanamke ndo anijie juu, anikome leo shepu kama msumari wa nchi sita. Sawa, nendeni na mimi nikanywe maji. Utoke haraka hapa na hizo ngoko zako. Na una bahati nilipokuwa naelekea ni kule ambako likutwa na ng'ombe chooni mkazi. Ah, kumbe mshaomba msamaha.